Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala ihsanih wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ta'dhiman li sha'nihi. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam da'i ila ridwani wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam na ahli zake na sahaba zake na waumini wazuri watakaoshikamana na sunna zake mtume hadi kiyama kusimama. Ndugu zanguni katika iman, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatutokuwa na mengi ya kusema wa ila tu ni kulipresenti kundi letu la AHLULQUR'AAN. Mashallah tabarakallah, tumetembelea maeneo ya NDAVA, nadhani ni maeneo ya Rugombo, maeneo ya NDAVA mkoa wa CHIBITOKI. Tumekuja kuwaona ndugu zetu Waislamu, ni kwa minajili ya kuwaletea iftar, ile sadaka yenu ambao tulikuwa tukikwambieni siku zote kwamba kundi letu la AHLULQUR'AAN linakusanya sadaka kwa ajili ya kuwaletea ndugu zetu wa nje ya Bujumbura, yani ndugu zetu wa mkoani. Mashallah tabarakallah, tulianza kwenye kituo cha watoto mayatima Kagwema, na hivi sasa tuko hapa maeneo ya NDAVA, na kwa bahati nzuri inshallah tabarakallah, mashallah, tukawa tumejumuika na kundi la wamama zetu, ni kundi la shura la wamama zetu, tumejumuika nao mashallah tabarakallah, na wao pia wameleta sadaka yao, na wao wamewakilisha pale Kagwema mashallah tabarakallah, pia na wao tumekuja nao mpaka NDAVA, na wao pia wameleta sadaka yao. Allah nao pia awalipe kila la khairi. Ni kabla ya kuendelea, ningempa kiongozi wa kina mama wa hili kundi ambalo tumeshirikiana nalo kwenye msafara, na yeye atakuwa na machache ya kusema, kisha na mama yetu aliyotupokea hapa naye atakuwa na yake ya kusema. Inshallah tutakuwa ni wenye kuomba dua na kurejea nyumbani inshallah. Mama Abdi.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa imamil anbiya sayyidina ustadhana Muhammadin sallallahu alaihi wa sahbihi man tamassaka bi sunnati ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ndiyo ndugu zangu na Waislamu, kama vile mwanangu hapa alishasema, mimi naitwa Husna Idi, na mimi ndo nawakilisha, yani na niko kiongozi wa kundi napatikana katika msikiti wa barabara ya 5 Buyenzi namba 24, ndio naongoza hapa. Nimekuja na kina mama, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri kwa michoko yao. Wakina mama tunaoshirikiana katika kikundi kile kuweza na sisi kuja kuwaona ndugu zetu ambao wanaweza kuwa wanaendesha somo zao, ambao tumewatia kwenye roho zetu, tukasema tutawatembelea hiyo mwaka inshallah. Nafikiri wengi ndio la kwanza sisi mnatuona, lakini tumesikia watoto wetu mwaka jana walifika hapa, tukasema na sisi mwaka hawezi kutuacha, tutashirikiana nao inshallah. Tuje tuona watu wazuri ambao wanamwogopa Mwenyezi Mungu, wamejikusanya kwa ajili ya Allah na kuweza kufanya ibada pamoja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na hivi tuko nao hapa, na hivi baadaye tutarudia. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupokelee somo zetu, atulipe kwa yale mazuri tuko tunayafanya, atusamee kwa yale mabaya tuliyotanguliza. Kitu ningependa tu kuwaongozeni na kuwahusia, huenda tutaonana tena. Tuenda tusionani, kuonana majaliwa, au huenda Ramadhani nyingine tusifiki. Ningewahusia kumwogopa tu Mwenyezi Mungu na kumcha. Watu wafunge somo zao za uhakika, wafanye toba za kuendelea, toba za ukweli. Tusifanye vile Ramadhani ndio mtu unasali, unajitandia, unajifanya unasoma, lakini Ramadhani ikiisha unarudia vitu vya kidunia dunia. Hii dunia sio lolote, sio chochote. Dunia ni ya muda mfupi sana, siku kidogo mtu anakwenda.
Yale maisha ulikuwa unadharau kusoma Qur'ani, ndio maisha ulikuwa unatafuta zile swaumu, unakuta huko sasa hauna kitu. Kumbe Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu na toba zetu pamoja na dua zetu. Wakina mama tuombe dua sana mwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, wakati Mungu anatupokelea dua zetu. Kwa hiyo naombeni afya njema. Mwenyezi Mungu atujalie kufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani tumalize kwa usalama. Wa sallallahu nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na sadaka zetu tumezigawa, tumepita tena nafasi panaitwa Kagwema, kama vile ametuambia kijana wetu. Tumewaona mayatima pale wengi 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 kabisa. Ule baba Mungu amlipe, yuko anapanua kabisa, watoto wanakuwa wengi, watu wamama wanakuwa wengi. Mwenyezi Mungu amzidishie. Tumepita pale tumeona, ndio la kwanza tunapaona. Tulikuwa tumezoea tu Bujumbura. Bujumbura ndio pana mayatima, lakini tunaona kama na huku nje panakuwa watu Waislamu wengi. Kwa hiyo sina mengi zaidi. Mwenyezi Mungu aturudishie kwa usalama ninyi au abakize kwa usalama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala neema alislam. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katuwezesha siku hii ya leo kukutana pamoja na wandugu zetu ambao wamekuja kutuona. Nafikiri hawakukosa la kufanya, lakini ni moyo wa huruma na mapenzi ndio umewaleta hapa kwetu. Mbele ya yote nijitambulishe, mimi ni Mwanajuma Binti Idi, mimi ni mtoto wa marehemu Mama Sulaimani aliyefia South Africa. Hapa nimekuja ni mgeni, lakini baada ya kuwa mgeni sasa hivi nishakuwa mwenyeji. Nimefika hapa, nimeungana na wamama wenzangu hapa wengi tu sana, tuko zaidi ya 60. Tunaifanya jambo la kheri, tunasomeshana, tunakumbushana kheri. Tunajitahidi kutoka katika hali ya udhaifu. Tukipata riziki ya wamama wakarimu, tunakodi shamba, tunalima mchele, tunapata sabuni ili tuweze na sisi kusafika kama wengine. Mpaka dakika ya leo ukiwaona wamama wa Kiislamu wa Ndava hautowatofautisha na wamama wa Buyenzi, kwa sababu sasa hivi kutokana na nguvu za wamama ambao mnatujaza, mama zetu na wenyewe wamependeza, wamekuwa wazuri, wamekuwa na ilmu kubwa. Sasa hivi unaweza ukapata mama hapa kwetu Ndava na kusomea juzu ama unafurahi. Masha Allah, Allah awazidishieni roho za huruma na mapenzi. Mzidi kutukumbuka, mzidi kutujua. Kweli tuko wamama na sasa hivi tuna watoto mayatima, kwa sababu kijiji ambacho kina watu wawili, mke na mume, mmoja akitoweka pamepatikana yatima. Sasa hivi tunajitahidi kuokota hata watoto mayatima. Tuna kijana wetu alifiliwa na mke wake, amemwachia watoto watano, amekufa ameenda kuzaa. Katoto hivi kanakuwa na miezi kama 2.5, na watoto watano na wengine wote tunakusanya ili tuwe pamoja. Biidhnillah, hivi mnatuona hivi hapa ndivyo tunavyofuturu hapa hapa, na wengine wanaume. Tuna wanaume zaidi ya 70 wanafuturu hapa, na wamama hivi hivi tunakutana hivi, unaona tumeshaanza kupika saa hizi, adhana tunatoa hapa hapa, tunaika hapa, tunaswali. Masha Allah, kazi tunaifanya. Mwenyezi Mungu atulipe sote pamoja, sisi na nyinyi, mzidi kutupa nguvu ili tuzidi kuupanua Uislamu. Unaona Uislamu ukiwa uko mevide hauwezi ukauweza. Uislamu unataka nguvu na mkono mmoja hauwezi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawapongeza wamama wenzetu na kundi hili nzima la Ahlul Qur'ani kwa kutupenda na kutujali. Mwaka jana nafikiri mnawakumbuka wa ndugu zangu vijana walikuja wakatupa riziki ya kutosha, na sasa hivi mashallah wametuletea nyingine. Mwenyezi Mungu awaongezee vingi zaidi ya wenyewe wametoa, awape huruma na wake zao wapate nyumba zenye utulivu, wapate watoto ambao watakaojua Uislamu, waweze tupate hata walimu kutoka kwenye watoto zao jamani, kwa sababu kijiji chetu kinahitaji walimu wenye mahafidh Qur'an waje watuelimishe na sisi. Kwa hiyo hatuna mengi ya kusema zaidi ya furaha kubwa yenye tuko nayo moyoni. Mtu unasikia tu unaweza ukapiga hata kelele kwa furaha. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu aitulize tu nafsi yangu ili niweze na awape moyo kwa tu mnatukumbuka watu wa Ndava kwa kweli. Kwa maana ujio wenu ni faraja kwetu sisi. Mungu awazidisheni kila la kheri.
Sallallahu wabaraka ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, kama tulivyomsikia mama yetu mwenyeji wetu katika hili eneo, na tunamshukuru pia kwa mapokezi yake na Tunamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri kwa kutupokea kwa furaha na kuridhika na kile kidogo ambacho tulichokileta. Lakini tu ningependa kuwafikishia ujumbe hasatan upande wa AHLULQUR'AAN, kwa wale ambao mliojitolea sadaka zenu, mashallah tabarakallah. Upande wa Kagwema tumebahatikiwa kupeleka kilo 50 za mchele na maharage vile vile takriban kilo ngapi vile? Kilo 50, na hapa NDAVA tumeacha kilo 90 ya mchele na kilo 25 ya maharage. Na inshallah kwa taufiki ya Allah kesho tutakuwa na ziara ya kutembelea wanafunzi mji wa Bujumbura, wanafunzi wa chuo kikuu Campus Mutanga, na wao pia inshallah tutawapelekea sadaka zenu, na vile vile na wakina mama wajane na wale ambao ni muhtajuna wa mjini pia na wao pia tutawagawia. Kwa mafupi ndo hayo ziara jinsi itakavyokuwa ya AHLULQUR'AAN. Na wote ambao mliotoa sadaka zenu tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akubarikini na aziweke katika mizani yenu ya mema hiyo siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie sote somo zetu, na wote ambao tulishirikiana katika safari hii Allah atubariki kama jinsi alivyotuleta kwa usalama na aturejeshe nyumbani kwa usalama. Ilikuwa ni naibu kiongozi wa AHLULQUR'AAN Abu Rayyan Mashakir Shamsuddin Khamis. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.